Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Hali ya upepo ukiwa ni kiasi kikubwa hivi, kwa hiyo pengine sauti inaweza isisikike vizuri. Tunaomba radhi hilo kwa sababu kuna upepo mkali tu hapa. Tukikaribia ama tukiingia katika makutano hapa maeneo ya Mlimani City, barabara ya kwenda chuo kikuu huko, lakini Sam Nujoma hii ikielekea Ubungo sasa hivi. Nao pembezoni, nao baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakijitokeza, huku ulinzi kuimarishwa kwa kiasi kikubwa tu. Ndivyo hivyo tunavyouaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kwa mara ya mwisho kabisa hapa Dar es Salaam, ambapo jioni utasafiri kuelekea huko Dodoma na wakazi wa huko waweze kupata nafasi ya kuuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini si tu Dodoma, Zanzibar vile vile watapata nafasi hiyo, Mwanza kabla hauja na baadaye kupelekwa Geita, Chato kwa ajili ya kuagwa, lakini na shughuli ya kupumzisha rasmi mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ni katika eneo la Mlimani City, Dar es Salaam, nao wakazi wakijitokeza kwa kiasi chao kwa ajili ya kuuaga mwili huu. Makutano hayo na barabara hizo za kwenda Sinza nao pia wakijitokeza hapa, huku mikono ya kwaheri kwaheri ndio ikionekana zaidi hapa. Hosteli za Magufuli hizo zikionekana, alama nyingine ya Dr. John Pombe Magufuli katika jiji la Dar es Salaam, akiwagusa ama akigusa sekta ya elimu, kuwasaidia wanafunzi wa elimu ya juu katika sehemu zao za makazi waweze kusoma kwa mazingira mazuri. Ndipo aliamua fedha ambazo zilitafsiriwa pengine ni kiasi kidogo kwamba zitaweza kutengeneza mradi mkubwa kama ule, lakini likawezekana. Na sasa wanafunzi wakisoma katika mazingira mazuri, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Magufuli ana alama nyingi sana katika jiji hili la Dar es Salaam. Ndipo nao wakazi hapa wa Ubungo wakijitokeza kuuaga mwili huo eneo la stendi ndogo ya mabasi ya ndani ya madaladala mawasiliano, ndivyo tunauaga hivyo, tunapita hapo na mwili huu ukipita hapo. Stendi daraja la Kijazi Ubungo, ndipo Karibuni tu daraja hili likizinduliwa na kutoa jina la Dr. Kijazi kama kuuenzi mchango wake katika ujenzi wa miundombinu Dar es Salaam. Tumepita chini, lakini jana tuliweza kupita juu huko tukitokea kule Uhuru. Leo sasa tunapita chini na tukikatiza hapa barabara hii ya Morogoro kuelekea maeneo ya Manzese. Watu wa Ubungo wamejitokeza hivyo. Raia hao wakazi wa Dar es Salaam nao wakiwa juu ya daraja hilo kushuhudia mwili wa mpendwa wao, huku simu zikifanya kazi kurekodi matukio hayo, ikawa kumbukumbu ama ikawa kumbukumbu kwao. Hapa zamani palikuwa na stendi ya mabasi ya kwenda mikoani na mataifa mbalimbali, lakini rasmi imehamishwa na kupelekwa kule ama kujengwa kule Mbezi Luis, na stendi hiyo sasa hivi inaitwa stendi ya Magufuli, napo pana alama yake, huku miundombinu hiyo ya madaraja, lakini mradi wa mabasi ya mwendo kasi ikionekana Dar es Salaam iking'aa kabisa. Na hapo ilikuwa ni chini ya uongozi wake, kulikuwa na mabadiliko makubwa sana, fedha nyingi zikitengwa kwa ajili ya maboresho na ujenzi wa barabara hizi. Tukigusa mradi wa mwendo kasi, barabara hii iliweza kunufaika katika ile phase ya kwanza ama awamu ya kwanza ambazo ilihusisha kilomita 20.9 katika mradi ule maeneo haya, huku eneo hili nalo likijengwa mpaka kule Moroko na sehemu nyingine, lakini kuna fezi 4 hivi sasa hivi za ujenzi huo zikijengwa. Tutaendelea kukumbushana kadri tunavyopita katika hayo maeneo. Shekilango, vilio na nyimbo za maombolezo zikisikika hapa. Sikia hii. Bado maua yakizidi kumwagwa barabarani, miti ama matawi hayo yakipeperushwa, wengine wakiweka kanga zao na nguo zao. Angalia hapa walivyojitokeza Shekilango, raia hawa wakimkumbuka kuaga na kumkumbuka Magufuli. Kia hiki kilio. Maeneo haya ya Urafiki, watu wakiwa wamejitokeza pembezoni kwa kiasi chake vile vile, na ni wengi pembezoni huku wakijitokeza hivyo kwa ajili ya kuaga kwa mara ya mwisho kabisa. Hatunaye tena. Ilikuwa ni habari ya kushtukiza sana, wengi pasipo matarajio. Kweli hatutarajii kifo kitokee, lakini hii imeshtusha sana taifa hili. Na umeona tangu jana wakazi wengi wakijitokeza huku, nyimbo za maombolezo nyuma yangu unaisikia hiyo, sikia pia.
Hivi vikisikika ni eneo la Urafiki hapa, barabara hii ya Morogoro, kona hiyo ya kuelekea Mabibo, watu wakimwaga maua kama hivyo. Ni upendo wa kiasi gani Dr. John Pombe Magufuli, wana Dar es Salaam wanakukumbuka, wanakulilia. Hiki kilio bila shaka unakisikia kwa imani zetu. Umeacha Dar es Salaam ikipendeza namna hii, barabara zikiwa zimepambwa na taa hizo usiku, pakiwa safari zikiwa zimezidi kuendelea pasipo mashaka yoyote. Bado parapanda Italia na wimbo huu tumeamka nao kama tulivyolala nao, bado ukisikika hapa jijini Dar es Salaam. Umeona watu walivyojitokeza kwa kiasi kikubwa hii kuelekea Manzese sasa hii. Mtazamaji na msikilizaji, tulipo sasa hapa ni kituo cha mabasi ya mwendo wa haraka Tip Top, eneo maarufu baadhi ya wasanii hapa wakiwa nao wamewagusa kwa kiasi kikubwa maeneo haya ya Manzese, tukikaribia katika daraja hili la Manzese, huku ulinzi kuimarishwa. Nitakwambia kidogo historia juu ya eneo hili lilivyokuwa hapo awali, lakini kwa sasa tusikilize vilio na nyimbo kutoka kwa waombolezaji hawa ambao wamejitokeza kwa kiasi kikubwa katika eneo hili la Manzese. Au raia wakishindwa kuvumilia kabisa kujitokeza hapa. Nilisema hivi, nitakwambia kidogo. Hapa zamani katika daraja hili palikuwa na changamoto ya taa usiku, hivyo matukio ya kiuhalifu kwa kiasi kikubwa yalikuwa yakitokea, lakini serikali ya uongozi wake Magufuli ikaona hivyo na kuweka hali hiyo ya taa. Kwa hiyo hapa usiku sasa hivi panafanyika shughuli nyingi tu ikiwemo za mwendelezo wa biashara, kwa sababu napo hapa ni eneo maarufu kwa biashara pasipo na mashaka yote, na ulinzi ukiimarishwa kwa kiasi kikubwa, watu wakijitokeza kwa wingi sana kwa kiasi kikubwa sana hapa eneo la Manzese. Amewafanyia nini Manzese Dr. John Pombe Magufuli? Eneo hili la biashara bila shaka amewagusa jasiriamali wadogo kwa shilingi 20,000 tu, ikiwa ni kodi yako mwenyewe ambayo inaleta maendeleo haya, barabara hizi, na unafanya biashara. Bila shaka amewagusa kwa kiasi kikubwa wanyonge hawa, vilio vya kina mama vikiendelea kusikika na watoto wao vile vile. Hii itakuwa ni kumbukumbu kwao, ndio. Ni ngumu sana hii.
Hapa ni kituo cha Argentina, napo bado kanga zikimwagwa, maua, miti hiyo ishara ya upendo, nyimbo za maombolezo zikizidi kusikika hapa, huku vilio kutoka moyoni kabisa wakiambukizana vilio. Ni lazima upate hisia ya kweli kabisa hapa, watu wanakukumbuka Dr. John Pombe Magufuli. Ni maeneo ya Manzese kuelekea kabisa Magomeni, Dar es Salaam. Mabilioni ya fedha yalimwagwa hapa kama bilioni 400 na marekebisho ya barabara hii ambayo unaiona, hata watu wakipata nafasi ya kusimama katikati hapo, magari mengine huko pembeni yakisikika yakiendelea kupita. Utulivu hapa ukiwa unaendelea, wengine kwa majonzi, lakini wengine wakishindwa kuvumilia, hivyo wanabidi waimbe nyimbo za maombolezo na vilio vizidi kusikika hapa. Kwa heri Magufuli. Tukikaribia sasa hapa eneo la Magomeni, tumeshafika Magomeni Kagera, nao wakazi wa maeneo haya wamejitokeza kwa wingi sana wakimlilia Magufuli. Pembeni vijana wa bodaboda nao wakiendelea kusindikiza mwili huu, ulinzi askari wengine wakiendelea kukimbia kwa miguu yao, lakini wengine wapo katika vyombo vya usafiri huu. Ndio vilio bado vikiendelea kusikika hapa Magomeni Kagera, hii barabara ya Morogoro, huku tukitafuta barabara ya Kawawa kwa ajili ya kuelekea uwanja wa Uhuru ambapo wakazi wa jiji la Dar es Salaam wataendelea kumwaga. Sikia mwenyewe vilio hivi na nyimbo za hapa, ni maombolezo na vilio tu hapa Magomeni Kagera, Dar es Salaam. Nasikia maneno chuma kimeondoka, chuma kimeondoka, vijana hao wakimtafsiri Magufuli kwa matendo yake kwamba chuma kimeondoka, na ukitafsiri matendo yake hayo hakuwa mtu wa mchezo, na kanga hizo zikiwa zimeendelea kutandazwa katika barabara hii, ndio hadi wazee kabisa.
Sura zao zimetawala na huzuni na majonzi katika tukio hili. Honi hizo za wana bodaboda wakiendelea nao kumsindikiza. Kuna muda mwingine msafara inabidi upunguze spidi sana ama usimame kabisa, kwa sababu kuna raia wengine wanashindwa kabisa kuvumilia na kuingia katikati hii ya barabara ama kuibana barabara. Lakini yote ni kutaka kuwa karibu, kushuhudia kwa karibu zaidi. Pengine hawaamini hili, lakini leo ni kweli limetokea hili. Hatunaye tena mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hapa nasikia wimbo mwingine wa tofauti kidogo, Mapenzi ya Mola. Bila shaka ni vijana wale wa jogging wakiwa na jezi zao. Nao walikuwa na nafasi kubwa kujiachia katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, katika viwanja vya michezo kufanya mazoezi. Naye alikuwa ni mtu wa kusisitiza pia mazoezi ya mara kwa mara. Mwembe Chai, kituo cha mabasi hapo cha mwendo kasi, na eneo hili la Mwembe Chai Dar es Salaam, nao wakijitokeza. Tafasiri kwenda ndio vijana wa bodaboda wanaongezeka. Haikuwa hivi mwanzo. Hii inashangaza, pengine ni kuvutwa ama kuguswa zaidi na hisia zao. Bodaboda wamekuwa ni wengi sana sasa hivi, unashuhudia hizo na kusikia kelele. Dar es Salaam leo ni kilio tu, nyimbo za maombolezo zikizidi kutawala tangu jana mpaka leo. Unaona sasa hiyo hali ilivyo, mwonekano mzuri katika eneo hili, lakini leo hii si magari yaliyotanda katika barabara hii, bali ni raia, watu wakijitokeza kwa wingi kwa kiasi kikubwa sana, huku bodaboda pembezoni nao wakiendelea kusindikiza. Hii itakwenda hadi Uhuru. Jana tulitoka nao kule, bila shaka itakuwa hivyo. Ndio. Vilio vikizidi kusikika hapa Magomeni, Dar es Salaam. Kwaheri Magufuli. Nikwambia amegusa vipi Magomeni, ukiacha mbali maboresho ya barabara hizi, pembezoni hapa kuna soko kubwa la kisasa kabisa. Magufuli umegusa sehemu nyingi sana, wana Magomeni wanakukumbuka. Hiyo hapo ni Magomeni usalama. Nilikwambia hapa pana soko kubwa, ujenzi huo na ukiwa kabisa umekamilika hivyo, unaliona soko lenyewe hilo la Magomeni. Hivyo wafanya biashara wa hapa watapata nafasi kubwa ya kufanya biashara zao humo. Yote ni juhudi zake Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo hayupo tena. Basi tuzidi kuiombea serikali iliyopo madarakani kuendeleza haya mazuri. Kwenye kona hii hapa ya kuingia barabara ya Kawawa sasa, wananchi wakiwa wametanda hizi kona hizi, hakuna kupita tena, ni wananchi tu wamekaa hapa, wamejaa. Jana tulipita huku tukitokea ile kule St Peters, nao tumejiunga sasa. Leo walipata nafasi wakazi wa maeneo haya Magomeni na Manzese vile vile. Lakini sasa tumerudi kwenye barabara ile ya jana. Lakini si tu kwa sababu jana tumepita basi leo washindwe kujitokeza. Unashuhudia hii, na hii ni zaidi ya jana, ndio ninavyoona hapa. Da, vilio vikizidi kusikika hapa Magomeni Mikumi.
Tupo sasa kwenye bonde hili hapa la Mikumi ambapo kwa muda mrefu limekuwa kukiwa na changamoto za kujaa maji siku za kunyesha mvua ama mafuriko, lakini serikali imeweka kwenye mpango wa maboresho ya mto unaopita hapa, mto Msimbazi na bonde la Jangwani lile. Hivyo utakapokamilika mradi huo, changamoto hapa inakuwa imeisha. Yote ni maagizo na maelekezo yake Dr. John Pombe Magufuli na utekelezaji wa watendaji ambao alikuwa akifanya nao kazi. Kukaribia sasa eneo la Kigogo, ndio jana kulijaa namna hii na leo tena wamejitokeza. Umeona hiyo Parapanda Italia, Parapanda Italia ni wimbo ambao unasikika karibu kila baada ya dakika moja ama mbili hivi. Ndio wengi wakijitokeza wakiimba wimbo huo, na wapo ambao wanaimba nyimbo za aina tofauti, lakini zote zikiwa na maudhui ya huzuni, simanzi ama majonzi katika kumkumbuka mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli, mwana mwema wa bara la Afrika. Ni mikoti hiyo kutoka kwa rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa msaidizi wake enzi za uhai wake na kwa sasa akishika kijiti hiko kuongoza wa Tanzania, huku tukiwa na imani sasa yale mazuri yataendelea kuboreshwa ikiwemo utekelezaji wa miradi mikubwa ile, bila shaka itaendelea kukamilika. Ndio. Karibu katika eneo la Msimbazi sasa, Dar es Salaam hapa tukitafuta Ilala Boma. Ndio pia wananchi hao wakijitokeza pembezoni kwa kiasi chao. Hapa ni karibu na maeneo ya makazi ya watu, juu kabisa kwenye nyumba zao, wengine kwenye madirisha, huko kwenye milango wakichungulia nini ambacho kinaendelea. Ulinzi ni wa hali ya juu, spidi ni ya kawaida kabisa hapa 20, 30 mpaka 40, lakini kuna kipindi inapungua kabisa ama kusimama kutokana na wingi wa watu ambao wengi saa nyingine wanasogea zaidi barabarani. Nikukumbushe tu ratiba kwa mwana Dar es Salaam kwa sasa. Najua unafuatilia matangazo hayo vyombo vyetu vya TBC, hivyo unaweza ukasogea katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kulaki ama kuona kushuhudia kuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli, lakini vile vile unaweza ukajipanga kwenye barabara ambayo mwili huu unapita kwa ajili ya kuaga hivyo, na zoezi hilo leo likitarajiwa kukamilika pale inapofika saa 9 hivi na baadaye kusafirishwa kuelekea Dodoma. Vilio vikisikika eneo hili la Boma, Ilala, Dar es Salaam. Jana palijaa sana hapa, na taarifa tulizozipata kwamba jana wafanyabiashara wengi wa Kariakoo walifunga maduka yao ama biashara zao kuja kujiunga hapa, ndio maana palijaa sana kwa ajili ya kushuhudia ama kuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Sikiliza wafanyabiashara wa soko la Karume wanavyoimba nyimbo hizi na kelele za vilio kumkumbuka mpendwa wao. Hapa wengi ni wamachinga, wafanyabiashara wadogo ambao Dr. John Pombe Magufuli aliwahi kusema waacheni wamachinga wafanye biashara. Nukuu hizo vile vile jana zilinukuliwa ama ziliandikwa katika mabango ya hawa wajasiriamali wengi. Na Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, hivyo watu wengi wanajiongeza katika kufanya biashara ndogo ndogo tu. Basi uhuru ule ndio maana umewagusa hivyo. Umeona bodaboda hao ndio wakiaga saluti saluti saluti, huku wengine wakilia. Ndio ni kutoka moyoni kabisa hiyo, ukiwaangalia sura zao. Machinga Complex, alama nyingine ya kitovu cha biashara Dar es Salaam.
Wapo ambao waliruhusiwa kufanya pale Karume kwa uhuru wao, lakini wapo ambao ikiwa mazingira mazuri hapa kufanya biashara. Baba, tutakumbuka kwa mengi. Sikiliza mwenyewe kinachoendelea katika barabara hii. Hapa ni bodaboda tu akitawala, mwingine akipiga magoti pale kwenye barabara ile, machozi akilia kwa huzuni kabisa, machungu yale, unamuona yule mtu. Da, utaondoka vipi katika dunia hii? Hapa pana somo jingine la kujifunza, si tu kwenye kutawala, namna gani ya kutawala ama kuongoza ama kuishi nao, lakini umeona mtu alivyoguswa yule, na sidhani kama hata aliwahi kumuona hivi macho kwa macho ama kumshika hata mkono wake. Alisikia vitendo vyake katika vyombo vya habari na kuona utendaji kazi wake. Kwa heri Dr. John Pombe Magufuli. Bado bodaboda wangali kwenye msafara huu. Imebidi ama kulazimu watu waache kuonyesha hisia zao tu, bodaboda waachwe tu sasa, wasindikize hii, sababu usalama upo. Basi wanasema wache watu walie kutoa machungu yao. Eneo la VETA, chuo cha elimu ya ufundi stadi VETA Keko, Dar es Salaam. Hivi karibuni katika ziara zake Magufuli naye alizindua chuo cha VETA katika mikoa ya kanda ya Ziwa kule, akisisitiza watu kupata ujuzi kwa sababu viwanda vinazidi kumiminika nchini Tanzania. Bila ujuzi pengine unaweza usitumie fursa hiyo kwa mapana ya kuwepo kwa viwanda. Ukiwepo na ujuzi basi unaweza kufaidika zaidi katika ajira zile za viwanda ama kujiajiri mwenyewe. Barabara hii Keko hapa, eneo Keko, Mwanga, Machungwa na sehemu nyinginezo wakijitokeza hapa. Nayo Temeke ya Magufuli si kama ile. Temeke ya Magufuli haiwezi kukaa tu pasipo kujitokeza, ilibidi watu wajitokeze hivi. Hii ndiyo Temeke ya Magufuli, barabara mpaka vichochoroni, ndiyo kabisa linashuhudika sasa hivi. Navyo vilio vya kina mama vinasikika. Eneo hili nalo ni kitovu cha biashara kama jana nilivyosema hapa, wafanya biashara wengi, wajasiriamali wa kutengeneza masofa yale wapo hapa Keko, Dar es Salaam, nao wakijitokeza barabarani kushuhudia hiki.
Na mtazamaji wa TBC na msikilizaji pia wa TBC, lakini vile vile mfuatiliaji wa matangazo haya kupitia shirika la utangazaji kule visiwani Zanzibar ZBC. Ni matangazo haya ya msafara wa kusindikiza mwili wa Dr. John Pombe Magufuli katika uwanja wa Uhuru, ambapo tayari tumeshaingia katika barabara hii na karibu kabisa katika kufika hapa, tukiwa katika maeneo ya chuo cha elimu kishiriki cha elimu chuo kikuu kishiriki cha elimu chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa DUCE, karibu kabisa na uwanja wa Uhuru, ambapo wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa mara ya pili ama kwa siku ya pili leo watauaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baadaye kusafirishwa kwenda katika vituo vingine, mikoa mingine ambayo ratiba ya mwili huo ulipangwa upite huko kama Dodoma, Zanzibar, Mwanza pamoja na Geita pia, na baadaye kwenda huko Chato kwa ajili ya mazishi. Ndivyo ambavyo wana Dar es Salaam wamejitokeza kwa kiasi chao kumwaga mpendo wao tangu jana, barabara mbalimbali pembezoni wananchi hao wakijitokeza, lakini vile vile wengi wakifika katika uwanja wa Uhuru pale, na zoezi hilo lilifanyika asubuhi ya jana mpaka majira ya usiku, na baadaye kupelekwa kwa ajili ya kuhifadhiwa hospitali ya Jeshi Lugalo, ambapo asubuhi ya leo ndio tumetoka nao kutoka huko. Tumepita maeneo mbalimbali ikiwemo barabara ya Sam Nujoma na Morogoro na Kawawa, vile vile kupita katika maeneo haya ya Temeke, na sasa tukikaribia hapa katika uwanja wa Mkapa, pembezoni kuna uwanja wa Uhuru ambapo mwili huo utafika hapo. Tukiwa hapo uwanjani tutajiunga na wenzetu ambao nao wameshakita kambi hapo, kina Oscar Raska na Frola Mwano kwa ajili ya kuendelea na matangazo haya. Nizungumze kidogo hili la Mkapa. Alifariki na mwaka jana, haujapita hata mwaka, lakini tunampoteza mpenda wetu mwingine. Wakati hapa shughuli za kuaga zikifanyika katika uwanja wa Uhuru, Dr. John Pombe Magufuli alitoa tamko la uwanja huu sasa upewe jina la Mkapa kwa jitihada zake za ujenzi wa uwanja huu ambao umeleta hamasa kubwa sana katika michezo Tanzania, hususan katika vilabu vya soka. Tumeona Tanzania ikipaa zaidi katika viwango vya vilabu vya soka kutokana na uhamasishwaji wa shughuli za michezo. Viwanja vizuri kama hivi tukishuhudia timu kubwa za mataifa mbalimbali zikitua hapa, ama vilabu vikubwa vya duniani vikitua hapa. Mashindano makubwa ya Afrika yamefanyika hapa, mechi kubwa za kirafiki za dunia zikifanyika hapa katika uwanja wa Mkapa. Ndio ilikuwa tamko lake la Dr. John Magufuli kwa heshima ya kumwenzi mwalimu wake Mkapa. Picha hiyo sasa tukiingia katika lango hili la uwanja wa Uhuru, bila shaka watu nao watakuwa ni wengi hapa.
Kwa heshima kabisa na taadhima tuweze kupokea mwili wa
Watu wakiombwa kusimama kwa heshima na taazima kuweza kupokea mwili wa mpendwa hayati Dr.
Dr.
John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli.
Watu ndio wakiwa wamejitokeza kwa kiasi chake.
Utaratibu wa kuaga utatolewa. JKT Brass Band tafadhali.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, tayari tumefika hapa katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya tukio la kuaga mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Pembezoni raia nao wakiwa wamejitokeza hapa, wana Dar es Salaam, na kinacho sasa ni taratibu tu za kushusha mwili ule na kuwekwa katika chumba maalum kile kwa ajili ya shughuli za kuaga kwa wana Dar es Salaam. Nishukuru sana kwa timu nzima ambayo imeweza kushusha mwili huu hapa, na tunashukuru kwa jeshi na viongozi wengine wa ulinzi kwa kuhakikisha kwamba bila shaka.
Oscar Mwano. Pia tuendelee na shughuli.
Na mtazamaji wa TBC1 na ZBC, kwa upande wa Zanzibar, mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tayari umekwisha kuwasili kwenye uwanja huu wa Uhuru hapa manispaa ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa leo ni siku ya pili kwa ajili basi ya wananchi kuweza kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi huyu shupavu ambaye ameacha alama kubwa ya maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Zoezi hili la kutoa heshima za mwisho lilianza hapo jana, ambapo kwa jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwaongoza viongozi wengine wa serikali ikiwemo pia mashirika, taasisi mbalimbali za binafsi na umma kuweza kutoa heshima za mwisho. Lakini pia jana pia baadhi ya wananchi walipata wasaa wa kutoa heshima za mwisho.